Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi almutasarrifi fil mulki wal malakut, albaqi alladhi la yafna wala yamut, alqailu fi muhkami tanzil, inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Wassalatu wassalam ala siraji almunir, muallimi alinsaniya wa hadi albashariya, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alladhi maha Allahu bihi adh-dhulama wa ahya al-anam wa akhraja bihi an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na Waislamu kwa ujumla, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake ndiyo leo ametukutanisha tena katika darasa yetu ya mirathi. Leo tutazungumzia asbabul irthi. Asbabul irthi ni nini? Asbabul irthi ni sababu ambazo sababu hizi ndio zinazompelekea mtu kuingia katika kurithi au kuto kuingia katika kurithi. Yani tutataja hizi sababu, kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini ili uweze kujua kwamba wewe unaweza kuingia katika mirathi au uwezi kuingia katika mirathi. Na darasa hizi ni muhimu sana kwa sababu mara nyingi utakuta kuna watu wanaingia wanavamia mali ambazo mali hizo haziwahusu, hawana zile asbabul irthi. Kwa hiyo leo tutaweza kuelezea asbabul irthi ambazo kwa sababu hizi na wewe ukijisikiza ukijiona umetajwa, basi maana yake na wewe utakuwa unastahiki. Ila nitoe tanbihi, unaweza ukatajwa katika asbabul irthi kwamba na wewe ukawa ni mmoja kwa watu ambao watakuwa ni wenye kurithi, lakini vile vile ukaja ukatolewa. Imma unaweza ukatolewa na mawani'il irth, vile vizuizi vya kurithi, unaweza ukaingia kwenye asbab lakini ukaja ukatolewa katika mawani, au unaweza ukaingia kwenye asbab alafu ikawa huna mawani, vile vizuizi vya kukuzuia wewe usirithi, lakini unaweza ukaja ukatolewa na mtu anaitwa hajib. Hajib ambazo zote hizi tutakuja kuizungumzia. Kwa hiyo tukianza na asbabul irthi, sababu za kurithi, tunakuta ulama wa fani hii wao wameeleza asbabul irthi thalathatun, sababu za kurithi ni tatu. Sababu za kurithi ni tatu. Alhamza, yani ya kwanza A ni alqarabatu alhaqiqiya, hii ni udugu wa kihakika. Sasa huwa mara nyingi kitu kikizungumzwa katika sheria alafu kikiletewa naati, kikiletewa sifa mbele, yani maana yake kuna wanaoingia na kuna ambao wanaotoka, lakini ikija mutlaq inaonyesha kwamba wote wanaingia. Sasa alivyosema alqarabatu alhaqiqiya, kwamba ule ukaribu au udugu wa hakika, maana yake kuna ambao watatoka, hawatoingia hapa kwa sababu wao watakuwa hawana ule udugu wa hakika. Na alqarabatu alhaqiqiya ni ile rabitatu nasabi, ni mafungamano ya kinasaba, mafungamano ya kinasaba ambayo ni alwalidan wal aulad, ambayo hapa tunazitaja kwa mujmal. Itakapofikia katika darasa maalum insha Allah, huko mbele tutakuwa na darasa mbele huko ya safari yetu insha Allah, Allah atakapokuwa ametubakisha, tutaendelea na darasa nyinginezo ambazo tutakuja soma alwarithuna minar rijal walwarithatu minan nisa. Tutakuja soma wenye kurithi katika upande wa wanaume na wenye kurithi katika upande wa wanawake. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba ile rabitatu nasabi, mafungamano ya kinasaba yanaingia hapa, lakini mafungamano ya kinasaba haya utayakuta yanafungamana kiufupi ni alwalidani wal aulad. Kwanza utakuta moja kwa moja ni wazazi wawili. Utakuta kwanza inaanza wazazi wawili, manake baba mama, alafu inakuja kwenda kwamba wal aulad, na watoto ambao wanaopatikana kutoka kwenye baba na mama, ambao kwenye baba na mama hapo ndo utakuta ndio asli.
Baba na mama ndiyo asli, alafu inafata alfaru ambao ni matawi. Sasa yale matawi yake ndio tunakuja kuta kuna watoto. Kwa hiyo wamanintasaba ilaihim, na yule ambaye ameingia kupitia hao. Sasa hapa tumetaja tu kimujmal kwa sababu darasa hii sio darasa ya kuweza kufafanua mmoja baada ya mmoja katika alwarithuna minar rijal na alwarithatu minan nisa. Hii ni darsa ya kuweza kuelezea zile asbabul irthi. Kwa hiyo miongoni mwa asbabul irthi, sababu ya kwanza kabisa ni alqarabatu alhaqiqiya, ambayo tumesema haya ni mafungamano ya kinasaba, lakini si kwamba wote familia nzima inaweza kuingia kwenye mirathi. Hapana, huko mbele insha Allah tutakuja kuelezea. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo iko tumegusa kwamba ni mafungamano ya kinasaba. Alba, yani sehemu ya pili, annikah, ndoa. Ndoa ni moja katika asbabul irthi. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tufahamu vizuri sana, ndugu wasikilizaji, hili tunatakiwa tulifahamu vizuri sana. Tumesema sababu za mtu kumuingiza, sababu hii inamuingiza mtu kwenda kurithi, lakini imetajwa annikahu, ndoa. Hapa haikutajwa kuzaa. Hapa kama tuliwahi kupokea maswali kwamba hao mimi na mume wangu lakini sijazaa naye, je, naingia kwenye mirathi? Hapa hapakutajwa kuzaa, hapa hapakutajwa kuzaa. Lakini vile vile twende mbali zaidi, hapa hapakutajwa kwamba nimechuma naye mali. Hilo halikutajwa pia kwamba nimechuma naye mali. Hiyo nimechuma naye mali hii haipo kabisa katika asbabul irth. Hakuna hapa nimechuma naye mali, wala hakuna hapa nimezaa naye au sijazaa naye. Kitu kinachotakiwa ili wewe uingie basi ni katika annikah, ndoa, ambayo ulama wakatueleza wa huwa aqdu zawjiyya as-sahihu, nayo ni yale mafungamano ya kindoa iliyokuwa sahihi, alqaim baina zawjain, ambayo imesimama kati ya watu wawili. Kwa hiyo tukizungumzia ndoa hapa, maana yake tumewagusa watu wawili ambao wote wanastahiki mirathi. Tukizungumzia annikah, maana yake tumemzungumzia mke, tumemzungumzia mume. Lakini unakuta mara nyingi sana utakuta dada zetu na mama zetu sana ndio wao wanalalamika kudhulumiwa katika haki za mirathi, ndio wanalalamika. Lakini sisi au wanaume hatulalamiki, wakati pia na sisi nasi tuna haki zetu. Mfano amekufa, wanaidhu billah, Mwenyezi Mungu, tunataka kupiga mfano labda amekufa mtu ameacha mumewe, amekufa mtu ameacha mumewe. Huyu mume yeye ana haki kabisa kuingia katika mirathi ya kumrithi mke wake. Kama mke huyu atakuwa yeye ana mali, ana fedha ambazo ameacha, basi moja kwa moja yule mwanamme yeye naye anastahiki. Lakini haki hii ya upande wa kwa mwanamme mara nyingi haisikiwi ikizungumzwa. Lakini tukizungumzia an-nikah, hapo tumewagusa watu sehemu mbili. Tumemgusa mwanamke, tumemgusa mwanamme. Kwa hiyo vile vile mwanamke akilalamika kuto kupewa haki yake ya mirathi, basi hata vile vile mwanamme anastahiki kulalamika kama akinyimwa haki yake ya mirathi, kwa sababu tumesema an-nikah huwa aqdu zawjiyya, nayo ni mafungamano ya kindoa as-sahihu, yale mafungamano yaliyokuwa sahihi kabisa, alqaimu baina zawjaini, ambayo hayo yamesimama kati ya wawili wale wenye kufunga ndoa.
Lakini sasa
Labda panaweza pakaja swali, sasa shekhe, vipi labda mtu amefunga ndoa lakini hawakuwahi kuingiliana hawa. Mtu amefunga ndoa na mke wake lakini hawakuwahi kuingiliana hawa. Je, vipi hapa? Hili ulamaa wetu wameweza kutupa fatwa juu ya hilo, na imeambiwa wa in lam yahsul ba'dahu dukhulun, na hata kama haikupatikana lile tendo la ndoa, hata kama haikupatikana tendo la ndoa, basi huyo mwanamke au huyo mwanamme anaweza kumrithi mwenza wake. Amma nikahu lfasid, hiyo tutakuja kuelezea hapo mbele. Amma nikahu lfasid au nikahu lbatil fala tawaruth bihi asla. Lakini pia kuna zile ndoa ambazo si ndoa zinazojulikana katika sheria ya Uislamu. Kuna ndoa ambazo ni batil, mfano kama tunavyochukulia baadhi ya makabila kuweza kumshurutisha mwanamke anapofiwa na mumewe kwamba yeye amrithi moja kwa moja bila matakwa ya yule mke, bila mahari ya yule mke, bila ya idda. Wengine wamefika katika hali ngumu kabisa, wamefika kwenye hali ngumu kabisa ambayo siku ile ya yule mwanamme wakati amekufa, kabla hajazikwa, inatakiwa yule aliyorithi, anayetaka kurithishwa yule mwanamke, aingie naye ndani kwanza, wafanye zinaa, afanye naye tendo lile ambalo lilitakuwa liwe la ndoa. Kwa hiyo anafanya naye, baada ya hapo ndio anakuwa sasa amesharithi. Kwa hiyo kinachofata basi ni watu kuendelea na mazishi. Baada ya hapo anakuwa yule ni mke wake. Ndoa hii hawa hawawezi kurithiana, ni katika ndoa za batil ambazo sheria ya Uislamu hauzijui ndoa hizi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama umekwenda katika ndoa hizi, basi uhakikishe wewe uko kwenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauko kwenye ndoa iliyokuwa sahihi, iliyokuwa katika misingi ya dini ya Uislamu. Na tukirudi nyuma kidogo katika kuelezea huyu mwanamke ambaye ameolewa, lakini bahati mbaya ikatokea dharura ya kufa mmojawapo. Hili aliulizwa pia Fadhilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika kitabu chake ambacho yeye amekiita Al-Fatawa Al-Muhimma. Yeye suila Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen fi kitabihi Al-Fatawa Al-Muhimma, kitabu chake ambacho yeye amekiita Fatawa Al-Muhimma. Kitabu hiki mle yeye amezungumzia fatwa tu, yani kuna kuja maswali mengi alafu yeye anajibu mle. Katika kurasa 684 swali lilikuja hivi: khataba shakhsun ma fatatan bikran wa atamma al-aqdu wa qabla ad-dukhul biha tufiya hadha ar-rajul wa khalafa wara'ahu tarakatan hal tarithuhu wa huwa lam yadkhul biha. Swali lilikuja katika mpangilio huo kwamba khataba shakhsun ma fatatan, kuna mtu mmoja alimtolea posa binti ambaye ilikuwa ni bikra, wa atamma al-aqdu, na yale mafungamano ya ndoa ile yakakamilika, wa qabla ad-dukhuli biha, na kabla ya kuingiliwa yule mwanamke, tufiya hadha ar-rajul, akafa huyu mtu, wa khalafa waraahu tarakatan, akaacha nyuma mali ambazo zinazotakiwa, tarika zile mali ambazo tutakuja kuelezea huko mbele pia katika darasa zetu, ma huwa tarika. Kaacha ile swali likaja, hal tarithuhu, mwanamke huwa atamrithi yule mwanamme, wa huwa lam yadkhul biha, na hali ya kuwa yule mwanamme hakumuingilia huyu mwanamke, je atarithi? Aljawab, jawabu la Sheikh Uthaymeen yasema almar'atu almutawaffa anha zawjuha, mwanamke ambaye mumewe amefishwa, tarithuhu, huyu mwanamke anamrithi yule mwanamme, wa in kana lam yadkhul biha, na hata kama hakumuingilia. Wadhalika liumumi qawlihi ta'ala, na hii imekuja kwa umum ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum ila akhir al-aya. Kwa hiyo ametoa istidlali ya umum, manake umum aya hii hakuna watu waliotolewa, hakuna wanawake waliotolewa. Imesema tu walahunna rubu'u, wana wao wanawake robo, mimma taraktum, kile ambacho mmekiacha nyinyi wanaume, kile mlichokiacha nyinyi wanaume, wao inatakiwa wapate robo. In lam yakun lakum waladun, ikiwa nyinyi hamna watoto. Fa in kana lakum waladun, na nyinyi mkiwa mmezaa watoto, Falahunna thumunu mimma taraktum, basi wao watapata thumuni ya kile ambacho mmekiwacha nyinyi. Tukizungumzia robo, manake ni kitu kugaiwa mara nne, kwa hiyo kimoja ndio robo. Tukizungumzia thumuni, maana yake ni kitu kugaiwa mara nane, kwa hiyo ile moja ndiyo thumuni. Kwa hiyo Sheikh Uthaymeen yeye anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu amezungumzia mutlaqi wa mwanamke tu aliolewa, basi hapana kuelezwa kwamba ni mwanamke fulani. Bora sharti uwe umeolewa, bora ile sababu min asbabi lirthi imepatikana, basi huyu mwanamke anaingia. Kwa hiyo akaendelea Sheikh Uthaymeen akasema, fazawjatu takunu zawjatan bimujarradi alaqdi, mwanamke atakuwa ni mwanamke anayepasa kurithi bimujarradi alaqdi, kwa ile kufunga naye ndoa tu, alaqdi sahih. Fa idha tamma alaqdu, anasema hii mafungamano ya ndoa yakikamilika, wama tazawujuha anha, alafu akafa mwanamme akamwacha huyu mwanamke, warathatuhu, huyu mwanamke atamrithi mwanamme, walazimatuhu iddatul wafati, alafu itamlazimu yeye katika ile iddatul wafati, naye atakaa idda. Kwa hizo ndio fatwa za Sheikh Al-Uthaymeen, yeye ameeleza hilo. Vile vile kuna fatwa ya Dr. Muhammad Abdul Hadi Abdi Sattar fi kitabihi Ahkami al-Mirathi fi al-Fiqh al-Islami wal-Qanun, katika sahifa ya 69 yeye ameeleza vile vile, idha aqada az-zawju ala zawjatihi thumma mata ahaduhuma qabla ad-dukhuli warathahu al-hayyu minhuma. Yeye anasema mwanamme atakapofunga ndoa au idha aqada az-zawju ala zawjatihi, mwanamme anapofunga ndoa yani akamwoa mkewe, thumma mata ahaduhuma qabla ad-dukhul, alafu akafa mmoja wapo. Maana yake anaonyesha kwamba hizi ni sheria ambazo zinashirikiana kwa mwanamme na kwa mwanamke, ndio maana akasema thumma mata ahaduhuma. Huku Sheikh Uthaymeen yeye ametoa mfano akafa mwanamme akamwacha mwanamke, lakini huyu asema thumma mata ahaduhuma qabla ad-dukhul, akafa mmoja wapo, maana yake akatangulia mwanamme au akatangulia mwanamke kabla ad-dukhul, kabla ya tendo la ndoa. Huyu anasema warathahu alhayyu minhuma, aliyokuwa hai atamrithi mwenzake. Kwa hiyo kwamba aliyotangulia ni mwanamke, mwanamme atarithi. Kama aliyotangulia ni mwanamme, basi mwanamke atarithi. Akasema fala farqa fil mirathi azawjaini baina ma qabla ad-dukhul au ba'dahu lima yali. Akasema hapa hakuna tofauti katika suala la kurithi, hakuna tofauti kati yule aliyeolewa akafanya tendo la ndoa na aliyeolewa asifanye tendo la ndoa, hakuna tofauti hapo. Kwa nini? Akasema liumumi alayati almubayyina limirathi zawjiyya. Unakuta istidlali alizozitumia Sheikh Uthaymeen na istidlali anazozitumia Daktari Muhammad Abdul Hadi Abdi Sattar, unakuta zote zinakwenda katika mringo mmoja, zote zinafatana. Yule kule amesema liumumi alaya, na huyu huku pia anasema liumumi alayati almubayyina limirathi zawjiyya, kwa umumu wa aya ambayo imekuja kuelezea zile mirathi za zawjia. Haithu innaha lam tufarriq baina alkauni zawjatu madkhul biha am la, haikuja kuelezea kwamba huyu anayetajwa hapa awe ni mwanamke aliyoingiliwa au asiwe ni mwanamke ambaye hakuingiliwa. Akasema hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini akasema hoja ya pili, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qadha libarwa binti Washiq bilmirath, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alishatoa hukumu ya Barwa binti Washiqi. Huyu ni mwanamke ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kutoa hukumu bilmirathi, wa kana zawjuha mata anha qabla an yadkhula biha, na ilikuwa mwanamke huyu mumewe alikufa kabla yeye kuingiliwa. Akatoa marejeo akasema, tizama Mughni al-Muhtaji juzuu ya 4 kurasa ya 8. Akatoa maraji mengine ya Mughni ya Ibn Qudama juzuu ya 8 kurasa ya 625. Kwa hiyo ndio hali jinsi ilivyokuwa sasa.
Lakini sasa kuna hii ndoa
Lazima an yakuna qaiman hukman au hakikan. Hii ndoa inaweza ikawa hii ndoa imesimamishwa kihukmu au imesimamishwa kihakika. Lazima hii ndoa iwepo. Maana yake kuna kuoana alafu kutalikiana, lakini vile vile kuna kuoana alafu ile ndoa ikawa bado ipo. Kwa idha hadathat furqatu baina az-zawjayn bimujibi at-talaq ar-raj'i thumma mata ahadu az-zawjayn fi muddati al-iddati fahuna tuaddu az-zawjiyya qa'ima hukman. Sasa tuchukulie watu wameoana, baada ya kuoana wakakaa wakafanya tendo la ndoa wakadumu, baada ya hapo wakaachana, lakini at-talaqu ar-raj'i, talaka ambayo kuna uwezo wa kurudiana. Wameachana lakini kuna uwezo wa kurudiana, maana yake hawakuachana zile talaka tatu, yani wameachana lakini wanaweza wakarudiana. Sasa mwanamke akawa yuko ndani ya idda, je, mume akafa wakati mwanamke yuko ndani ya eda, hapa hukumu inakuwaje? Hukumu hapo, huyu mwanamke bado anahesabika ni katika watu ambao ni wenye kurithi. Ndio maana tukaambiwa hapa itakapokuwa watu wameoana, thumma mata ahadu zawjain, akafa mmoja wapo, fi muddati lidda, katika ule muda wa idda, fahunna tuaddu zawjia, hii inahesabika yale mafungamano qaima, ni yenye kusimama hukma, tena kihukmu, si kihakika. Ukitizama kihakika utakuta mafungamano yale hayapo, lakini kihukmu bado yapo. Idh yamliku zawju murajaata zawjatihi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mume bado anamiliki kumrejea mkewe biiradatihi. Tena hapa ni kwa kutaka mume. Sisi tunafanya makosa kwa sababu hatujui sheria za Mwenyezi Mungu. Yaani mwanamke labda ameachwa mara moja na mume wake, mume anataka kurejea. Hapa hakuna mke kusema mimi sitaki kurejewa mimi. Mume akiamua kurejea basi anarejea tu. Ndio maana ikaambiwa biiradatihi, kutaka yeye mume sio mke, duna aqdin. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapatofungwa tena ndoa. Inaonyesha kwamba yu bado ni mke wake. Kwa nini anamrudia bila kufunga ndoa? Inaonekana bado huu ulikuwa ni muda tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ili waweze kujifikiria na kuweza kurudiana tena. Wala mahar, wala tena hakuna mahari yoyote, wao watarudiana maadama anna iddataha lam tantahi ba'd, maadamu iwe ile idda haijamalizika. Kwa hiyo hiyo tunakuta pia ni katika ahkam za mirathi. Kwa hiyo tukizungumzia zaujia bila kuzungumzia hizi fatwa, basi tunaweza tukawa tumeacha baadhi ya vitu vinaweza vikaleta usumbufu baadaye. Kwa hiyo kuna ikhtilafu nyingi huko. Tuweze kumalizia sasa neno alwala. Hii ni katika sababu ya tatu, aljim. Sababu ya tatu ni alwala. Alwala, alwala ni nini? Alwala katika lugha ina maana nyingi sana. Alwala katika lugha ina maana nyingi sana, ikiwepo an-nasru, nusra, kunusuru kitu. Pia alwala inaweza ikawa ina maana ya alqaraba, ukaribu na wengineyo, maana nyingi sana. Lakini hizo hazina nafasi hapa, kwa sababu hapa sisi hatuchukui maana lughawi, sisi tunachukua maana shar'i. Kwa hiyo tunakuja kwa maana ya istilah, ni silatun tarbutu shakhsa bighairihi fataj'aluhu kaaqaribihi fi jiryani ba'dhi al-ahkam wa huwa laysa minhu. Hii wala maana yake kiistilahi ni mafungamano, ni unganisho ambalo linamuunganisha mtu na mtu mwingine. Fatajaluhu kaaqaribihi, fungamano hili linamfanya mtu awe kama ndugu yake katika kupitisha baadhi ya hukumu. Kwa hiyo maana yake tukizungumzia wala, hii inapatikana kwa mtu na bwana wake. Mtu na bwana wake. Bwana wake tunazungumzia zile enzi zile za wale watumwa, yani mtumwa na bwana wake. Mimi mfano namiliki mtumwa, lakini baada ya kummiliki mtumwa huyu nikaamua nimwache huru. Sasa ninapomwacha huru yule mtumwa, kwa kule kumwacha mtumwa huru, mimi niliyoacha mtumwa huru naweza kustahiki kumrithi huyu mtumwa ambaye nimemwacha huru, ambaye yeye akifa basi amekuwa ni kama ndugu yangu Kutokana na ile neema ya mimi kuweza kumwacha yule. Ndio ina maana hiyo alwala. Ndio ikaambiwa wasababuha. Sababu ni nini sasa? Sasa imekuwaje mpaka ifikie kule kumwacha tu basi ifikie kwamba mimi niweze niingie katika kurithi? Ndio sema wasababuha ni'matul mu'tiqi ala atiqihi, wasababuha ni'matul mu'tiqi ala atiqihi. Sababu kubwa ni neema tu ya huyu aliyoacha. Neema almu'tiqi ni neema ya huyu aliyoacha huru, ala atiqihi, kwa yule mtumwa aliyoachwa. Maana yake hii ni neema, mimi ambaye nimemwacha mtumwa huru, mimi nimempa neema yule. Fa idha a'taqa as-sayyidu 'abdahu wa mamlukahu, kwa hiyo mtu bwana atakapomwacha mtumwa wake huru, iktasaba bidhalika silatan wa rabitatan, itakuwa yeye amevuna kupitia huko kuacha huru, amevuna maunganisho na mafungamano. Mafungamano haya fuqaha wao wanaita walaul itq, yarithu bisababiha. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huyu aliyoacha huru yeye anaweza kurithi, liannahu, kwa sababu yeye an'ama ala al-abdi, yeye amemneemesha huyu mtumwa, faradda ilaihi hurriyatahu, yeye akamrejeshea ule uhuru wake, wa aada ilaihi insaniyatahu, vile vile akamrejeshea ubinadamu wake. Maanake alikuwa ni anaonekana kama mtumwa, kama mzigo tu, unaweza ukachukua ukampeleka sokoni ukamuuza, lakini yeye akasababisha kurejesha ule ubinadamu wake. Baada an kana mulhaqan bil ajmawat, baada ya kuwa yeye alishaunganishwa, ameonekana kama ni katika wanyama tu. Kama wewe kuchukua mbuzi wako ukampeleka sokoni, basi ilikuwa kama mtumwa, na unaweza ukamchukua ukampeleka sokoni. Sasa kutokana na kheri hii aliyoifanya huyu bwana, fakafaahu shar'u alislamiyu biirthihi inda almaut, sheria ya Uislamu ikamrithisha huyu aliyoacha huru, akamrithisha, yani kama kumlipa kutokana na tendo lake jema ambalo yeye amelifanya. Idh lam yakunu lilabdi warithun aslan, lakini tanbihi imeambiwa idha lam yakun lilabdi warithun asla, lakini ni lazima huyu mtumwa aliyoachwa huru asiwe na mtu wa kumrithi, yani kabakia mtumwa aliyoachwa huru na huyu maula wake aliyoacha huru, basi hawa wanaweza kuruthiana. Kwa insha Allah, kwa haraka haraka tulikuwa tunazungumzia asbabul irthi, ambao tulizungumzia ya kwanza alqaraba, rabitatun nasabi, ambao ni udugu, ambao tutakuja kuuelezea hapa. Utauelewa vizuri mpaka tukija tukifika katika kuwazungumzia alwarithuna minar rijal na alwarithatu minan nisa. Ya pili tukaja alaqdu zawjia, lakini ya tatu ndio tumemalizia alwala, alkamalu lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.